Kazi ni nzuri kwa sababu angalau mmeanza kitu kinaonekana. Kwa hiyo nimepiga taarifa, kazi nzuri, lakini haitoshi. Mnayo kazi kubwa sana ya kufanya kuhakikisha mradi huu unafanyaje, unakamilika. Serikali inachokitaka kwenye miradi hii ya maendeleo ambayo ndio nguzo kubwa ya maendeleo ya watu wetu, inataka kuona matokeo chanya, na haya nimekuwa nikiyasema kila ninapopita. Ndio serikali inatazama hiyo matokeo chanya ya ule mradi, kwa maana kwamba mradi uishe kwa wakati na matokeo yaonekane. Hicho ndio kinachozingatiwa, kwa sababu miradi hii inakwenda kutoa ina matokeo kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hili ningependa kulisisitiza sana kwamba tujitahidi kwa kadri tunavyoweza na kwa mujibu wa sheria zilizopo tuhakikishe mradi huu unafanyaje, unakamilika na unaweza sasa kuleta tija kwa watu wetu. Hiyo ndio dhamiri ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa mradi umeshafika 50%. Kwa hivyo nimeukagua, nimeona hali inaridhisha, namna mnavyokwenda na matumizi ya fedha yalivyofanyika ni almost imetumia nusu ya fedha. Ubora wa materials ambazo mnazitumia hapa kwa ajili ya ujenzi wa hii shule ni mzuri, na kama mlivyosema ni shule ya amali. Ni shule ya amali na ndio shule ambazo serikali sasa hivi pia inazitilia kipaumbele kwa ajili ya kuwawezesha vijana wetu kiuchumi. Kwa hiyo mimi nawapongezeni sana kwa kazi nzuri, lakini pia na wapeni maelekezo kwamba muendelee kuongeza juhudi katika kuhakikisha mradi huu unafanyaje, unakamilika.
Pokea fedha kwa ajili ya mradi wa shule ya Amali ambayo inajengwa hapa kiasi cha milioni 528,998,424.
Toa sauti.
Sawa. Na ujenzi umeanza rasmi mwezi wa pili mwaka huu, lakini fedha iliingia mwaka jana mwezi wa sita. Kuna changamoto mbalimbali ambazo tutazieleza baadaye. Kwa hiyo tuna majengo yafuatayo. Kuna block A mawili bila ofisi, yenyewe tayari kuna kazi inayoendelea ni plaster pamoja na blundering. Jengo la tatu ni ambalo tumesema block C ni jengo la madarasa mawili na ofisi. Hatua ni upigaji wa lipo na blundering. Lakini pia tuna jengo block D, jengo la TEHAMA ambalo hatua inayoendelea ni hatua ya lipo pamoja na blundering. Block E jengo la maktaba yenyewe pia lipo kwenye hatua ya lipo. Block F ni jengo la madarasa mawili na ofisi ambayo pia ipo kwenye hatua ya lipo. Block G ni jengo la madarasa mawili bila ofisi, tupo katika hatua ya upauaji. Block H ni jengo la maabara ya kemia na biolojia ambayo hatua inayoendelea pale ni ya lip pamoja na upauaji. Na block I ni nyumba ya mwalimu single ambayo ipo pale yenyewe ipo katika hatua ya upauaji. Tuna matundu ya vyoo vya wasichana ipo kwenye hatua ya jamvi. Kuna jengo la matundu ya vyoo vya wavulana ipo katika hatua ya upauaji. Kuna miradi miwili ambayo haijapata mafundi na tunaendelea kufanya kila tukitangaza hatujapata mafundi: kichomea taka kwenye choo cha wasichana pamoja na tenki la maji la ardhini ambayo tunaendelea nayo. Na hapo nimeorodhesha mafundi na majengo yao na fedha walizo bai. Lakini changamoto kubwa imekuwa ni upatikanaji wa maji ambao tunaendelea kupata suluhu kadri siku zinavyozidi kuendelea. Ila maji imekuwa ni gharama kubwa sana kwa sababu mara ya kwanza kutokana na jiografia umbali.